Mbele ya uso wako furaha zitele, na katika mkono wako wa kuume mna mema, mna mema tele ya milele.
Kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe.
Kwa
Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda.
Inawezekana. Siku hapa kulaumu mwingine, ila tujilaumu sisi tulio hai, sio jamani? Sisi tutafakari na tuchukue hatua. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo yanatokea kwenye vyuo vyetu yanajirudia mno. That's not good. God is not pleased with what we are doing. Lakini sio kwa wote, kuna watu wanajitahidi kusoma vizuri, tusome. Kuna watu wanajitahidi kutulia, wanasali, wanasoma, wanajitunza. Na lingine, ninyi vijana wetu, ili muweze kupata urithi huo vizuri, jitahidini kusaidiana. Ninyi Wakatoliki wana TMCS, sijui TUCASA, sijui CCT, umoja wa Lutheran na Waislamu na umoja wa kina nani, tunasali, lakini pia tusaidiane katika maisha. Changamoto zinazowapata wenzetu si kwamba sisi hatuzifahamu kabisa, tunazifahamu. So let's help one another. Tusaidiane vizuri vizuri, ili sisi yale mabango yaliyosema timiza malengo tutimize. Inawezekana. Kwa hiyo viuno vyetu viwe vimefungwa, taa zimewashwa na viatu vyetu viwe vimefungwa vizuri. Tutembee katika mwanga wa Kristo, tutembee katika mwanga wa imani, katika mwanga wa malezi ya walezi wetu, tuirithi elimu vizuri kwenye vyuo vyetu kusudi kesho tukaweze kuwa somebody.
Ambapo mwezi Novemba 2019 ndipo aliposajiliwa chuoni na kupata namba ya usajili badge 23380. Mwisho, nirudie tena kuwapa pole, tupeane pole sote na tupeane matumaini na kutiana moyo katika msiba huu. Aidha, idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Iringa tunaombea safari njema wote watakaosafiri kwenda kumpumzisha mpendwa wetu Petronella Mwanisawa huko Sumbawanga. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Amina.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Niliyesimama hapa ni mwakilishi wa chama cha waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, na chama kimepokea kwa masikitiko taarifa ya msiba wa mpendwa wetu iliyoripotiwa hapo jana. Lakini pia chama kinaungana na waombolezaji wote, ndugu wafiwa, wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Iringa, halikadhalika wote walioguswa na msiba huu, huku tukikumbuka kuyaishi mema ambayo mpendwa wetu Petronella alikuwa akiyafanya. Lakini pia chama kinasisitiza tuendelee kushirikiana na kupeana faraja katika wakati huu mgumu tuliokuwa nao. Mwisho kabisa, chama kinaratibu sadaka ya rambirambi ambayo itawasilishwa kwa familia marehemu ikiambatana na wawakilishi ambao watasafiri moja kwa moja kuelekea huko Sumbawanga. Baada ya kusema hayo machache, Mungu awabariki sana.
Amen. Kwa niaba ya uongozi wa serikali ya wanafunzi, natoa salamu za rambirambi kwa makamu mkuu wa chuo, idara ya waandishi wa habari, wanafamilia, wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Iringa na watu wote waliohuzunika na msiba huu. Poleni sana. Tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana msiba huu, lakini tunaamini yote ni kwa sababu ya uwepo wake Mwenyezi Mungu. Hakuna anayejua lini siku yake ya kuondoka. Ningependa nitoe wito kwa wanajumuiya wote wa Chuo Kikuu cha Iringa kuendelea kudumisha amani, upendo, mshikamano katika kipindi chote hiki cha majonzi. Tuendelee kumwombea mwenzetu, tuendelee kuwa na imani. Bado tuna nafasi ya kuendelea kumwombea nasi kujiweka tayari, kwani nasi tu wapitaji.
Moja habari zetu huku. Kule chini tuzunguke hivi tupate habari zake huku. Wakati wanafunzi wa idara ya waandishi wa habari tuendelee kutulia hapo, tutakuwa wa mwisho pamoja na
Ameumaliza mwendo, ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda, Fundishe watu wafundishe kwa uvumilivu, utakuja wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya ukweli na kisha kufuata tamaa zao. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda, ameilinda. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda, ameilinda. Watakataa kuisikiliza iliyo kweli, watajikusanyia walimu tele wanaofundisha yape.